Yeah. Sikilizeni, kazi imeenda vizuri. Chifu tumemjambishangwa vya kuzidingwa, na huko aliko anajinyenyangwa tu, lakini tumepata dosari kidogo.
Mkuu, tumepata dosari gani?
Kile kitoto cha chifungwa kamezuia mpango wetungwa. Nilikuwa nataka Selengongo aletwe wapangwa katika kijiji chingwa. Wananchi wa kijiji chingwa wangepatwa matatizo ya kutoshangwa, kikajifanya kuzuia huo mpangongwa apelekwe sehemu nyingine ngwa. Lakini hata hivyo ngwa bado akajashindangwa.
Mkuu, tunaomba utupe nafasi tena ya kumleta Selengo hapa na kuweza kumjaza nguvu za kishirikina za kutosha.
Safi.
Mkuu. Mkuu, nipe tu nafasi tu mkuu. Kamlete Semeni hapa mkuu. Tuje tumsosomole vinyama mkuu.
Ni kweli kabisa. Kwa nini tusifanye hivyo mkuu wangu?
Hapana. Hapana ngwa. Kwa sababu kile kisemeningwa kitoto cha chifungwa kina nguvu mingingwa, kina miguvu ya miujizangwa. Kwa hivyo kale kwa sasa akiwezekani kingwa, labda mkamlete Selengongo hapangwa, tuje tumfanyie yetungwa. Nadhani tunaweza tukaingia kazi ningwa.
Sawa mshirika mkuu, tutafanya haraka iwezekanavyo, tutamleta hapa Selengo.
Fanya kazi ngwa.
Ni sawa. Karibu Bimwenda.
Chifu, ni siku mbili sasa sijaona wanangu. Hivi umeshindwa kabisa kukiangalia kijiji chetu? Siku mbili siwaoni wanangu, wako wapi?
Bimwenda, sisi sote viongozi tunaumia juu ya hili swala linaloendelea hapa kijijini. Kwani hakuna mtu ambaye alitegemea kama litakuja kutokea namna hii. Chifu wetu hapa anakosa usingizi kutokana na hili swala, kwa sababu limekuwa ni kizaazaa.
Basi naombeni ruhusa nimchukue nikamzike, aende kaone babu zake.
Hapana Bimwenda, hilo pia sisi tutakukatalia, kwa sababu mganga wa kijiji bado hajatoa majibu kamili kwamba ule mwili ni mzima, una madhara au vipi. Tusubiri majibu ya mganga, yatatupa matokeo kamili, sio Wenyewe tunasikitika kwa hili. Hatujui kipi ambacho kilichotokea zaidi ya hilo.
Hakuna namna kwa sasa Bi Mwenda, inakubidi uwe mvumilivu wa kipindi hiki kigumu, kwani bado tukiendelea kusubiri majibu ya mizimu ya mababu zetu, kwani hata sisi pia tuna maumivu kama wewe.
Usilie, jikaze tu, subiri majibu ya mwisho, yatakuwa na ukweli.